Kuna msemo mmoja ambao watu wanautumia leo, wanasema mwanzo ni mgumu, lakini sentensi hii ni sentensi ya mtu ambaye anaelekea kushindwa. Sasa nizungumze na wewe ambaye kuna mahala unapita, kuna eneo ambalo umeanzisha, inawezekana ni huduma, inawezekana ni biashara, lakini huoni kama kuna matokeo, kila njia unaona imeziba. Sasa nikuonyeshe kitu kimoja ambacho hujawahi kukifikiri, ambacho kiko kwenye maandiko. Biblia inasema hivi kwamba usiudharau mwanzo mdogo, maanake kule kukata tamaa unakokuona ndani yako kwa sababu ya ule mwanzo au kwa sababu ya ule ugumu ulioko mbele yako, ni kwa sababu hujafahamu neno hili. Watu wengi wanafikiri kwamba akianza na jambo kubwa anaweza akafanikiwa, akiwa na mtaji mkubwa anaweza akafanya vitu vikubwa. Mithali inazungumza kwamba apataye mali kwa ghafla zitapungua, lakini yule achumae kidogo kidogo atafanikiwa. Kwa hiyo unaweza ukaanza na mtaji wa shilingi 2,000 halafu kashangaa ukaja ukawa na matokeo makubwa kama Biblia.